Wanaoficha watoto wawatoe watoto waende shule. Hauwezi kuona faida leo, utaiona kesho, na wala kesho haiko mbali, utaiona faida ya kupeleka mtoto muda si mrefu. Akija mtu anakudanganya, anakwambia kwamba hata wasiosoma wanafanikiwa, ni kweli, lakini aliyesoma uwezekano wake kufanikiwa ni mkubwa zaidi akitumia vizuri elimu yake. Kazi yetu sisi tuwafanye watoto wetu waende kusoma. Hakuna mahali popote mtakapofanya maendeleo kama hatupeleki watoto wetu shule. Watoto hawa mnaowaona, baada ya miaka watakuja kwenye nafasi ambazo meza hii wamekaa. Miaka kadhaa inayokuja hii meza wote hawa hawatakuwa na nguvu, hata kunyanyua mguu hivi hawataweza. Kwa nini? Watakuwa wamezeeka, nikiwemo na mimi. Baada ya muda huo kufika, wanahitajika watoto waliosoma vizuri kutokea huku chini. Mnahitaji wabunge watakaoandaliwa, na hakuna mahali pengine mtakapoandaa kizazi kinachokuja zaidi ya kwenye elimu. Hakuna aibu ninayoiona mkuu wa wilaya asimame hapa eti anasaka watoto wamefichwa kuacha kwenda shule. Leo tuna madaktari wako hapa, tuna wahandisi wako hapa. Tungewapata wapi hapa Martin Shigela kuwa mkuu wa mkoa kama asingeenda shule? Tungewapata wapi meneja wa TARURA kama asingeenda shule? Tungempata wapi meneja wa TANESCO kama asingeenda shule? Tungepata wapi walimu wetu wazuri wanaofundisha vizuri kama wasingekubali kwenda shule? Nimesimama hapa Bufanka, kata ya Bugelenga, kwa diwani ambaye amejifunza kwa haraka, kwa muda mfupi wa udiwani wake amejua hadi Kizungu. Tupeleke watoto shule.